Naam, karibu mtazamaji kwa taarifa zaidi, na tunaanza bila shaka na Gubaya kwa kufungua taarifa kwa taarifa ya tanzia ambapo bwana mmoja huko sehemu ya Muhoroni magharibi mwa Kenya ameiangamiza familia yake na kisha kujinyonga. Mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 35 anaripotiwa kumuua mkewe pamoja na watoto wake wawili kwa kuwapa sumu kutokana na kile wenyeji wanasema ni ugomvi ambao ulikuwa umekithiri baina ya mwanamume huyo na mkewe. Baadaye mwanamume huyo alijinyonga.
Kijijini Mutwala, Muhoroni, kaunti ya Kisumu, maji ya mto Mutwala yanafuata mkondo taratibu. Pembeni miili ya watu watatu imelala. Mama na binti zake wawili wameuawa. Muuaji anakisiwa ni mume wa mtu na baba wa watu. Usiku wa kuamkia leo, mwanamume huyo anadaiwa aliiangamiza familia yake, mkewe na wanawe wawili, msichana mwenye umri wa miaka 10 na mwingine mwenye umri wa mwaka mmoja. Ripoti zinaarifu kwamba watatu hao walilishwa sumu. Bwana huyo alijitia kitanzi baadaye, kwani alipatikana amening'inia kwenye mti huu, hana uhai.
The death occurred in the night of yesterday when the wife came back from work in Muhoroni.
Penye alianga hapo hivyo sasa kuita watu kupatikana tena kuna mtoto msichana ndani ya maji hapo pia. Sasa watu kuja hapa kwa hii boma kuangalia hakuna watu. Sasa watu wakachokora hiyo maji ndio wakapata kuna mtoto mdogo tena.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kisumu David Ngetich alisema kwamba bwana huyo aliajiriwa katika boma hili kama mfanyikazi alikoishi na familia yake, kwani kwao ni huko kaunti ya Siaya kijijini Kaugagi, Alego Uranga. Aliwahi kujaribu kujitoa uhai siku za nyuma, lakini aliokolewa alipojirusha kwenye mto Nyando kwa madai kwamba mkewe alimchosha na ukosefu wa uaminifu kwenye ndoa yao.